Innal hamdalillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi lahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd, ahbab rasulillah, usikum wa nafsi bitaqwallah wa qulu qawlan sadida. Ndugu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Munapozungumza, zungumzeni maneno yaliyo mazuri. Ahbaba Rasulillah, tupo katika zama ambazo wanyonge hawana sehemu ya kutoa kilio chao katika kutafuta haki zao. Tupo katika kipindi ambacho wenzetu wameanza kuingia katika mitihani, na sisi muda si mrefu tutaingia katika mitihani hiyo. Kwa mnasaba wa maisha tunayoishi zama hizi, khutba ya anwani ya mimbari ya leo inasema al-adlu fi hayati al-insan, uadilifu katika maisha ya mwanadamu. Ahbaba Rasulillah, Allah tabaraka wa taala ameleta mitume wake ili kusimamisha uadilifu. Kwa mnasaba huo, Uislamu ni dini ya uadilifu. Yoyote ambaye anajinasibisha na imani ya Uislamu, labudda an yaadila fi jamii shawanihi, lazima afanye uadilifu katika kila hatua ya maisha yake. Ahbaba Rasulillah, Allah tabaraka wa taala amekuja na maamrisho mengi sana ndani ya Qur'ani. Moja miongoni mwa aya ambazo Allah tabaraka wa taala anatuamrisha mimi na wewe kufanya uadilifu, Allah anasema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah anakuamrisheni mufanye uadilifu na ihsan. Wanasheria wanasema idha jaa al-amru yaqtadhi al-wujub, inapokuja amri kutoka kwa aliye juu, jambo hilo ni wajibu kila mmoja kulitekeleza. Ahbaba Rasulillah, Allah muumba wa mbingu na ardhi anatutaka mimi na wewe kila hatua ya maisha yetu kutekeleza uadilifu. Na uadilifu ni bidhaa ambayo hakuna tajiri anauza katika biashara zake. Uadilifu la imana lahu, hauna imani kwamba huyu sio Muislamu, acha ni mdhulumu haki yake. Uadilifu la ansaba bainahum, hayana uhusiano baina yao, kwamba huyu mimi simjui, acha ni mdhulumu haki yake. Al-adlu huwa ahadu min sifati al-Islam, uadilifu ni moja miongoni mwa sifa za Uislamu. Ahbaba Rasulillah, vijana wetu wapendwa, mnaoendelea na mitihani na wale ambao kesho kutwa mnaingia katika mitihani, i'dilu inna Allaha ma'akum, fanyeni uadilifu, Allah yuko pamoja na nyinyi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa yoyote ambaye hafanyi uadilifu amejiweka mbali na yeye. Mtume anasema man ghashana falaisa minna, yoyote ambaye atafanya udanganyifu, yoyote ambaye atashindwa kufanya uadilifu, huyo hayuko pamoja na sisi. Jiulize swali, kama Mtume anasema hayuko pamoja na wewe, utamjibu nini siku ya Kiyama? Yauma tubla sarair, Walimu wamemaliza jukumu lao la kukuandaeni wanafunzi wetu wapendwa, wakifahamu ya kwamba mtafanya uadilifu kama ambavyo na wao wanauendeleza uadilifu. Na kwa sababu ya kujua suala la uadilifu na umuhimu wake, chuo kikafungua dirisha maalum kwa yoyote ambaye hatoridhia na matokeo atakayoyaona, wakafunguliwa dirisha la kukata rufaa. Lengo la dirisha hili ni kuhakikisha haki inatendeka, kila mwenye haki anapewa haki yake. Ahbaba Rasulillah, wako wenye dhamana ya kusimamia malalamiko ya watu. Wengine wamewekwa kwenye mahakama ambazo tunaziona ni mahakama sharia na nyingine ni mahakama ghairu sharia. Wote wanapaswa kufanya uadilifu. Allah tabaraka wa taala anasema, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Allah anakuamrisheni murudishe amana za watu wanaostahiki. Wa idha hakamtum baina nnasi an tahkumu bil adl, na mtakapotoa hukumu baina ya watu, wamekuja na malalamiko, wamekuja na kesi zao, hukumuni kwa uadilifu. Hadha huwa alislam, huu ndiyo Uislamu. Lakini leo ni wangapi wanalia haki zao zinapotea kwenye mikono ya wengine? Ni wangapi wanahuzunika kwa sababu ya kunyimwa haki zao za msingi? Tega sikio lako uangalie ni namna gani kwenye kisa mashuhuri ambacho baadhi ya maswahaba ni namna gani walionyesha uadilifu. Tunamwomba Allah atujalie kuwa miongoni mwa wenye kumwogopa Allah na pia ni wenye kusimamia uadilifu. Aqul ma tasma'un, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Amma ba'd, ahbab rasulillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu Waislamu, kwa mara ya pili na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika wamefaulu wacha Mungu. Ahbaba Rasulillah, tumeona ni namna gani uadilifu Allah tabaraka wa taala anatuamrisha sisi kuuonyesha kwa wale ambao wataingia kwenye vyumba vya mitihani. Al-adl min asasi najat, uadilifu wako ndio utakaokufanya uokoke, la ghaira bidhalika, si vinginevyo. Kwa wale ambao wanasimamia kwa kile ambacho nyinyi mtakifanya, wamejipanga kusimamia uadilifu, kila mwenye haki apate haki yake. Na tunapozungumza uadilifu katika Uislamu, hata kama wewe ni mdogo kiasi gani, la budda an tu'dala, lazima ufanyiwe uadilifu. Hili limethibitishwa katika kisa mashuhuri ambacho tunafunga hutuba yetu hii ya pili, kipindi cha khalifa wa nne Amiri al-Mu'minina Ali bin Abi Talib. Mara moja Sayyidina Ali akiwa ni khalifa alipoteza vazi lake la vitani linalojulikana kwa lugha ya Kiarabu dir'u. Ni vazi ambalo mara nyingi wanavaa katika mapambano. Moja miongoni mwa vita, wakati anarudi katika vita lilianguka, kijana mmoja mjanja akalichukua akalihifadhi nyumbani kwake. Kwa muda mrefu akawa analitafuta Amir al-Mu'minin, la yarahu fi baitihi, hakuliona katika nyumba yake. Mara moja Khalifa Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib akasema, ngoja niende sokoni kwa ajili ya kutafuta mahitaji. Akiwa anatembea katika soko, Vazi lake akalikuta likiwa na Myahudi mmoja analiuza. Ali akamwambia Myahudi, wewe kijana, hili ni vazi langu, muda mrefu mimi limenipotea nalitafuta. Yule kijana wa Kiyahudi akamwambia, wewe Amiri al-Mu'minin, hili ni vazi langu na mimi ndiye mmiliki peke yake ambaye nastahiki kulimiliki, ndiyo maana leo nimelileta sokoni ninaliuza. Ali akiwa ni khalifa, kwa mamlaka aliyonayo engeweza kutumia cheo chake akachukua nguo yake akaondoka, lakini kwa sababu Uislamu ni dini ya uadilifu, Uislamu ni dini iliyoweka taratibu za malalamiko, akamwambia hili ni vazi la kwangu na niko tayari tuende katika mahakama. Kijana akamwambia, haya bina ya Amira al-Mu'minin, twende na mimi niko tayari, hili vazi ni la kwangu, nitasimama popote ulipo, pamoja na kwamba wewe ni khalifa. Ali radhiyallahu anhu akatoka na kijana wa Kiyahudi anakwenda kwenye mahakama sharia akidai kupatiwa vazi lake ambalo kijana na mwenyewe anadai ni la kwake. Wamefika mmoja miongoni mwa makadhi ambao ni mashuhuri kwa jina, alijulikana kwa jina la Shuraih. Shuraih alikuwa ni mwajiriwa wa Ali bin Abi Talib. Ameingia khalifa ndani ya mahakama, Ali anakaa kwenye kiti, Shuraih ananyanyuka, anamwambia ma taqulu ya Abal Hasan. Shuraih bosi wake amefika, ambaye anampa mshahara kila mwezi, anamwambia unasemaje ya Amir al-Mu'minin? Akamwambia hapana, mimi usiniite Amir al-Mu'minin, niite Ali. Hili ndilo jina langu, nimeingia na cheo hiki katika mahakama yako. Shuraih ni mmoja miongoni mwa wanachuoni wakubwa katika vipindi vyao. Shuraih alipewa nafasi ya ukadhi kipindi cha khalifa wa pili Amiri al-Mu'minina Umar bin al-Khattabi. Wanachuoni wanasema kwa sababu ya umahiri wake, kwa sababu ya uadilifu wake, alitumikia kiti kile akthara min 50 sana, zaidi ya miaka 50. Shuraih anamwambia Ali, ma taqul, unasemaje? Anamwambia kilichonileta hapa, hili vazi ni la kwangu, muda mrefu nalitafuta, leo nimemkuta nalo huyu kijana wa Kiyahudi analiuza katika soko, nimeleta kwenye mahakama yako kwa ajili ya kupata hukumu. Shuraih anapokea malalamiko kutoka kwa bosi wake. Ahbaba Rasulillah, la tansa khutbatuna alyawm al-adl fi hayati al-insan. Usisahau anwani ya khutba hii, uadilifu katika maisha ya mwanadamu. Khalifa katika maisha yetu ya sasa, kiongozi ambaye ni mkubwa wako ndiyo analeta malalamiko, na kijana aliyolalamikiwa ghaira muslim, si katika Waislamu. Shuraih akiwa ni hakim akamuuliza Ali akiwa ni mlalamikaji, akamwambia hal indaka shuhudu ala ma taqul, wewe Ali unadai vazi hili ni la kwako, je, unao mashahidi kwa hilo unalolizungumza? Ali bin Abi Talib akiwa ni khalifa anamwambia naam ya Shuraih, mimi ninao mashahidi Hassan na Hussein. Akamtajia watoto wake wawili. Shuraih akiwa ni kadhi mwadilifu ambaye haendeshwi na rushwa ya aina yoyote, wala hahofii cheo chako kwamba mimi nikifanya uadilifu nimepoteza kazi yangu. Akamwambia katika mnasaba wa sheria ya Uislamu watoto hawawezi kusimama kama mashahidi wako. Hili kwenye fani ya sheria wanaliita, kuna kitu wanaita tadharubul masalih. Hapa kunaonekana kutakuwa na vitu binafsi, huyu ni baba, lazima nisimame kwa ajili ya baba yangu. Waswahili wanasema damu ni nzito kuliko maji, ila mbele ya Uislamu uadilifu lazima utendeke. Shuraih akiwa ni kadhi anamwambia bosi wake ambaye anamlipa mshahara, hawa hawawezi kusimama kama ni mashahidi wako. Kapigwa swali la pili, Ali, hal indaka shuhudu al-akharin? Wewe Ali unaweza ukaleta mashahidi wengine mbali na hawa watoto wako? Lengo ni kusimamisha uadilifu pasina kujali cheo chako, pasina kujali nafasi yako. Akamwambia kalla, mimi sina shahidi mwingine isipokuwa watoto wangu. Kama wamepigwa chini, sikiliza upande wa pili. Shuraih kiongozi Ambaye anasimamia mashtaka ya watu mbalimbali akageuka kwa mlalamikiwa, anamwambia, na wewe unasema hili vazi ni la kwako, je, unaweza ukala kiapo kuthibitisha? Shuraih akamwangalia Ali bin Abi Talib. Shuraih akamwangalia kijana wa Kiyahudi, nini atafanya? Kijana wa Kiyahudi moyoni anajua hili vazi sio la kwangu, akamwambia uksim billah, mimi nitaapa kwa jina la Allah, hili vazi ni la kwangu. Shuraih akamwambia apa, na ukimaliza kiapo mimi nitatoa hukumu kwa haya ambayo nimeyaona. Shuraih anasikiliza kijana wa Kiyahudi anakula kiapo kwa jina la Allah, anamwambia mimi naapa kwa jina la Allah, hili ni vazi langu mimi na mimi ndiye mmiliki halali peke yake. Shuraih akarudi kwa Ali. Katika Uislamu Mtume alishatoa mwongozo, mlalamikaji anatakiwa alete ushahidi, mlalamikiwa anatakiwa akikanusha aape, akimaliza kiapo hukumu imeisha. Shuraih amesikiliza kiapo kutoka kwa Myahudi. Shuraih sasa anatoa majibu ya kumpatia bosi wake ambaye anamlipa kwa kila mwezi. Akamwambia, kwa mnasaba wa maelezo yalivyokuja, wewe Ali bin Abi Talib, hili vazi siyo haki yako, litarudi kwa Myahudi. Myahudi akabeba vazi lile, akapiga hatua mbili, anatoka kwenye mahakama sharia, akageuka kumwangalia Shuraih, akageuka kwa mara ya pili kumwangalia Khalifa Amiri al-Mu'minina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Akarudi Shuraih ndani ya mahakama sharia, akatamka maneno ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Anatoa shahada kwa sababu ya alichokiona. Wakarudi wakamwambia vipi? Akamwambia mimi nimekubali kuingia katika Uislamu kwa sababu ya uadilifu mliouonyesha. Hili vazi mimi sio la kwangu. Pita pita zangu siku moja nililikuta kwenye msafara limeanguka, mimi nikalichukua nikaliweka nyumbani muda mrefu. Nimepeleka sokoni nikitarajia kuliuza ili ambaye atakutana nalo aweze kupambana na hali yake. Lakini kwa uadilifu ulionionyesha, mimi mwenyewe sio Muislamu, huyu unayemtolea hukumu ndiye Amiri al-Mu'minina, ndiye khalifa na ndiye anayekulipa mshahara, bado umeonyesha uadilifu. Kweli mimi nakubali Uislamu ni dini ya haki. Nini Khalifa Ali bin Abi Talib alisema? Alimwambia yule kijana, khudh hadiyatan minni laka ka akhi muslim, mimi nimetoa zawadi nakupa wewe ndugu yangu Muislamu, nenda kaendelee kutumia, kama utauza au utafanya kitu gani. Ahbaba Rasulillah, hizi ndiyo tabia ambazo Mtume anasema buithtu liutammima makarima al-akhlaqi, nimeletwa kukamilisha tabia njema. Wewe unamaliza mitihani yako unarudi nyumbani, jamii yako itajifurahisha na tabia gani ya kwako wewe, ambayo watasema mashallah, kijana wetu amebadilika. Wewe ulioko kazini pamoja na imani yako ya Uislamu, je, hawa wafanyakazi wenzako wanajifundisha nini kutokana na akhlaki zako? Huu ndio uadilifu, ahbaba Rasulillah. Tunamwomba Allah atujalie kuwa miongoni mwa watu waadilifu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma an khulafa'ir rashidin Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Da'wahum fiha subhanaka Allahumma tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin.